Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na haya ni miongoni mwa yale ambayo utakayoyasikia kwenye matangazo yetu ya habari za ulimwengu asubuhi ya leo, ikiwa tarehe ni 9 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi katika habari za ulimwengu leo tutasikia hizi taarifa zifuatazo. Shirika la msaada wa chakula la Umoja wa Mataifa limesema idadi ya watu walio hatarini kukabiliwa na baa la njaa katika mataifa 43 imepanda na kufikia milioni 45 wakati njaa ikiongezeka ulimwenguni kote. Taarifa kutoka kwenye shirika la msaada wa chakula la Umoja wa Mataifa limesema idadi ya watu walio hatarini kukabiliwa na baa la njaa katika mataifa 43 limepanda na kufikia milioni 45 wakati njaa ikiongezeka ulimwenguni kote. Na tangu Novemba 2020 serikali ya Ethiopia wakabiliana katika mgogoro ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwaweka zaidi ya watu milioni 4 katika hatari ya baa la njaa. Wapiganaji hao wamefaulu kuwaingiza vitani washiriki wengine na wanaokabilia mji mkuu wa Addis Ababa. Je, ni nani hawa wapiganaji wa Tigray? Na shirika nchini Kenya imepiga marufuku huduma za pikipiki katikati ya mji wa Marsabit. Hatua hiyo inafuatia visa kadhaa vya mashambulizi ambavyo vimekuwa vikihusishwa na pikipiki. Na wakazi wa visiwa vya Pasifiki wanaokabiliwa na hatari ya ongezeko la kina cha bahari wapo katika jitihada za kupaza sauti zao ili wasikike katika mkutano huu kwa sasa wa mabadiliko ya tabia nchi unaendelea mjini Glasgow COP26, huku janga la COVID-19 likikatiza safari kutoka upande mwingine huo wa dunia. COP26. Masuala tete hayatatenguliwa katika mkutano wa COP26. Mkutano huo wa kujadili mabadiliko ya tabia nchi COP26 umeingia wiki ya mwisho, lakini nchi bado zinatafutiana kuhusu masuala tete. Baadhi ya masuala tete ni pamoja na jinsi ya kudhibiti hewa ukaa, kusaidia nchi ambazo tayari zinakumbwa na athari za ongezeko la joto duniani. Taarifa kutoka mkutano wa COP26. Mkutano huo wa kujadili mabadiliko ya tabia nchi umeingia wiki ya mwisho, lakini nchi bado zinatafutiana kuhusu masuala tete. Ethiopia. Kiongozi wa jeshi la ukombozi la watu wa kabila la Oromo huko Ethiopia, Ola Jil Molo, amesema leo vikosi vyake vinaokaribia mji mkuu wa Addis Ababa na vinajiandaa kufanya shambulizi, akitabiri kwamba mwisho wa vita hivyo hauko mbali. Haya yamefanyika wakati wanadiplomasia wako mbioni kuelekea nchini humo kujadiliana kuhusiana na usitishwaji wa mapigano. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi na mchambuzi wa masuala ya kanda ya Afrika Ali Mutasa kutoka Kampala, na kwanza nilimuuliza, je, mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa unaelekea wapi? Taarifa kutoka kule nchini Ethiopia, kiongozi wa jeshi la ukombozi wa watu wa kabila la Oromo huko Ethiopia, Ola Jel Malo, amesema leo vikosi vyake vinaukaribia mji mkuu wa Addis Ababa na vinajiandaa kufanya shambulizi. Na katika akitabiri kwamba mwisho wa vita hiyo hauko mbali. Haya yamefanyika wakati wanadiplomasia wako mbioni kuelekea nchini humo kujadiliana na kuhusiana na usitishaji wa mapigano. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi na mchambuzi wa masuala ya kanda ya Afrika Ali Muta kutoka Kampala, na kwanza nilimuuliza, je, mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa unaelekea wapi? Na idadi kubwa ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoendelea kuingia nchini Uganda kufuatia mapigano yaliyozuka hapo jana Jumapili imeleta mashtaka kuhusu jinsi watakavyoshughulikiwa. Serikali ya Uganda imethibitisha mapigano hayo kutokea kwenye maeneo ya mji wa Bunagana kwenye mipaka wa kusini magharibi. Shirika la Umoja wa Mataifa UNHCR pamoja na lile la Msalaba Mwekundu wanahofia kuwa hawataweza kuwahudumia mamia ya wakimbizi hao, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Na taarifa za kuibuka tena kwa hujuma za kundi la waasi M23 huko nchini Kongo ni dhahiri zinaleta tishio jipya cha kwa kiusalama kwenye taifa hilo la maziwa makuu. Kutaka kumfahamu zaidi juu ya hilo, nimezungumza na Mustafa Mwita ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kiraia eneo la Kivu, na kwanza nilimuuliza, je, kuibuka tena kwa kundi la M23 ambalo tangu mwaka 2013 limekuwa kimya kunamaanisha nini kwa usalama wa raia wa Goma na Kongo kwa ujumla? Na mkutano wa Umoja wa Mataifa wa kujadili mabadiliko ya tabia nchi umeingia wiki ya mwisho leo, lakini mataifa bado yanatofautiana kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo jinsi ya kudhibiti uzalishaji na hewa ukaa na jinsi ya kusaidia nchi ambazo tayari zinakumbwa na athari za ongezeko la joto duniani. Na nchini Kenya, kundi moja la maafisa wa polisi limeuvutia umma kupitia mradi wao wa kutoa msaada kwa watu wanaopitia madhila kwenye jamii, hatua ambayo wengi wanaiona ni kinyume na dhana iliyopo kuwa polisi ni idara ya watu katili. Na hizo ndiyo baadhi ya taarifa za habari ambazo tumekuchambua kwa asubuhi hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe ni 9 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV, na kutakia siku njema. Asante sana.